Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambayo tunaingia katika tafakari ambayo Bwana ametupa. Ni siku ya pekee na ya ajabu. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wacha twende pamoja katika tafakari tuliyopewa, tukaitafakari pamoja katika siku ya leo ili Bwana aweze kututendea tunapoendelea tukitafakari, na sisi tuweze kugeuzwa mioyo yetu na kumwelekea yeye katika hatua nyingine tena katika siku ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na mstari ni wa 6. Biblia inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana wetu, jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya nitayaita ni maonyo ambayo mitume walikuwa wanalionya kanisa dhidi ya ndugu ama watu wanaokwenda nje ya utaratibu wa kimungu. Tunapozungumzia utaratibu, ni kwamba kila mahali kuna utaratibu uliowekwa. Nyumbani kwangu mimi nina utaratibu wangu wa jinsi ya kuishi na jinsi nyumbani kwangu nataka kuwe. Na wewe nyumbani kwako kuna utaratibu wako, ama ofisini kuna utaratibu wako, kazini kwako kuna utaratibu wako, kwenye biashara yako kuna utaratibu. Yaani kila mahali, ni kanisani, kila kanisa limebeba utaratibu wa namna ya jinsi ya vitu. Tunasimama tunafanya kazi ile ile, lakini kuna utaratibu wa kawaida wa namna gani ya kuweka vitu viwe, kwa sababu tunapozungumza habari ya kazi ya Mungu kuna eneo la utawala na eneo la kiroho. Eneo la kiroho tunasimama katika misingi ya kimungu sote. Eneo la utaratibu, sasa kila kanisa lina utaratibu wake, ama kila huduma lina, ama kila dhehebu lina utaratibu wake. Kwa tunapoangalia swala la utaratibu, utaratibu ni kitu ambacho kimewekwa ili kama mwongozo wa kuwasaidia ama kuwafanya watu hao wanaokaa hapo waweze kuendesha vitu vyao vizuri ama kwa utaratibu, yani utaratibu huo ambao uliowekwa ili kuondoa sasa huyu anafanya hivi, sasa huyu anafanya hivi. Sasa hivi, yani mahali pasipo na utaratibu unakuta kama vile ni nyumbani. Leo ni zamu yangu ya kupika, labda ni sisi ni watoto, zamu yangu ya kupika. Kama hakuna utaratibu uliowekwa, mimi naenda jikoni saa 4 usiku kwenda kuwapikia watu wa nyumbani, baba, mama na watoto, ndugu zangu. Naingia jikoni saa 4 usiku. Hicho ni kinyume na utaratibu. Kama kuna utaratibu ambao umewekwa ya kwamba saa 2 tu familia hii tunakuwa tumekula. Ikifika saa 3 watoto, yani mpaka saa 3 sasa watu wanajiandaa. Watu wanajiandaa kwenye kwenda shule, wanaenda kulala mapema na kadhalika na mambo mengine. Kuna familia zingine unakuta, kwa mfano mimi nina mtoto ambaye alikuwa watoto wake wanakula saa 12. Ni utaratibu ulikuwa umewekwa kulingana na saa 12 wale watoto lazima wawe wanakula chakula, watoto wake lazima wawe wanakula chakula. Ikifika alafu anapewa lile lisaa lizima la kuwa hapo tu, chakula kikiwa kina digest ndani ya tumbo na kadhalika. Ikifika saa 1 kamili kila mtoto yuko kitandani. Wanapewa muda wa kulala ili asubuhi kusiwe na ile amka twende shule, mama bado anavuta usingizi. Ikifika asubuhi mwili unakuwa tayari ulishajipumzisha vya kutosha, umepata sehemu yake ya mapumziko, usingizi wa kutosha katika ule muda. Maanake kawaida ama tuseme utaratibu ni kwamba masaa 8 yanamstahili mtu kulala. Unaweza ukalala masaa 9, 10 na kuendelea, lakini 8 usirudi huku nyuma. Unaweza ukachelewa ndio wakati kuna sababu maalum, lakini kama ni kulala kiutaratibu masaa 8 mwanadamu anatakiwa amelala, analala. Sasa unakuta mtoto asubuhi akiamka, anaamka mwili ukiwa fresh, akili imetulia, yani mwili unakuwa umerelax to the maximum point. So tunapozungumza utaratibu, tunazungumza utaratibu ambao unampa mtu kufanya vitu vizuri kwa muda ulioratibiwa na uliopangwa, ili kuruhusu na vitu vingine vilivyopangwa wakati fulani ama wakati mwingine viweze kufanyika. Chochote kinachofanyika nje ya utaratibu, kuna migongano huwa inatokea.
Saa hii nataka kufanya hivi na saa hii tena natakiwa kufanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali nilienda bila utaratibu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, ama kuna hasara zinazotokea. Unaingia kwenye ndoa bila utaratibu. Kiingia mwanamume atakapoona mwanamke mwingine, kwa mfano sasa hivi kuna mchezo ulioko, watu wengi wanachukuana wanaenda kuanza kuishi. Haujamkamata huyo mwanamume wala hujamkamata huyo mwanamke kwa sababu sio wako. Kwa nini? Kwa mama mmekubali, mmeenda kuishi pasipo utaratibu. Kuna utaratibu ulikuwa unatakiwa ufuatwe. Sasa huyo mwanamume akipata msichana akamuona ni mzuri, anamfaa, akamuoe, atakuacha na hauna kifungu chochote cha kumshika nacho. Japo kwamba sheria inasema mkishakaa miezi 6 sijui miaka 2 tayari anakuwa ni mume hivyo. Lakini tunapokuja katika nafsi, yeye anasema kwamba mimi nimeona sitaki tena kukaa na wewe, wala akwambia anaenda kuoa, naamua sitaki, ama anaanza kufanyia vituko vya kufanya wewe ndio umwache. Kwa nini? Kwa sababu mliingia kwenye ndoa bila utaratibu, kwenye maisha bila utaratibu. Mnapokuwa mmeingia kwenye utaratibu, katika utaratibu kuna taratibu nazo zitafuatwa kulingana na ule utaratibu uliofanyika kwanza, hata ndo nyinyi mkawa mnaishi pamoja. Utaratibu ni nini? Mliingia katika ndoa, kitendo cha nyinyi kuwa pamoja, kuishi pamoja, kuna utaratibu ulifanyika ambao ni ndoa ilifungwa, kuna mahari ilitolewa, kuna familia mbili zilikutana na kadhalika na kadhalika, na mashahidi walikuwepo, kuna kanisa ama msikiti ulihusika. So ili basi nyinyi watu muweze kusambaratika hapa, mweze sambaratika kienyeji, sheria ya nchi itakuwa bado inawabana. Kwa hiyo lazima sasa utaratibu mwingine ufanywe ili kuvunja ama kuondoa ule utaratibu uliowekwa kwanza. Hamwezi tu kuishiaishia. Mwanamume huwezi kutoka tu kasema mimi naenda kuchukua mwanamke mwingine nikaoe. Haki iko kwa huyu mke. So kuna vitu kama hivyo, najaribu kuelezea tu utaratibu ni nini. Kwa hiyo hapa Paulo anaposema ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Paulo alikuwa na utaratibu, na niseme mitume, kwa maana kwamba walilihubiri neno lililobeba kweli ndani yake. Walitembea katika utaratibu wa kimungu, wakifuata neno. Ndio maana nasema hapa, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Si kwa kufuata mapokeo mliopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata. Yaani anawaambia nyinyi mnajua kwamba ni jinsi gani mnatakiwa kutufuata. Msikimbizane na sisi huku nyuma, mnatufuata tu kwa sababu mliona miujiza ikifanyika. Kama wale walimfuata Yesu, Yesu akawaambia nyinyi si mnanifuata kwa sababu mlikula mikate. Ila anasema kwamba nyinyi mwajua, mstari wa 7, kwamba mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Kwa maana wao walisimama wakaendesha shughuli zao za kazi ambazo Bwana aliwaachia kufanya kwa utaratibu wake kama walivyopokea kutoka kwa Bwana, na pia wakajiwekea pia wao utaratibu. Tusililemee kanisa. Bwana, sisi tuna nguvu, tufanye shughuli zetu tuweze kuishi. Kwa hiyo wana utaratibu wao. Kwa hiyo wakaweka utaratibu wao. Anasema mstari wa 8, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Hatukuzunguka kwenye nyumba za watu kwenda kuwaombea watu alafu ili tupate chai. Kwa sababu kuna watu ambao wanatoka nyumbani asubuhi, hawarudi nyumbani kwao mpaka jioni, na kule nyumbani wanajulikana kwamba wametoka kwenda kwenye shughuli, kama ni za kihuduma, ni za kutafuta pesa, lakini kazi yao ni kwenda nyumba hadi nyumba. Kwa siku ana nyumba 3 ama 4. Nyumba ya kwanza ni mahali atakapokwenda anywe chai asubuhi kwa neno la Bwana. Kama atadanganya, atasingizia, tutakuwa kumebeba ukweli. Bwana ameniambia jana usiku, amenionyesha, na ndio maana nimeamkia hapa kwako. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nimekuja ili tuweze kuomba. Haya, anatengewa na chai anakunywa. Breakfast hiyo tayari. Anatoka hapo, ataongea, ataomba mpaka kwenye saa 4 saa ngapi. Akitoka hapo anaenda nyumba nyingine ya pili. Saa 6 yuko kwenye nyumba nyingine. Nyumba hiyo naye atakwenda kupeleka ya kupeleka.
Atasema atakayoyasema, wataomba, anamaliza, anajifanya basi nashukuru kwa ina, jamani, subiri, subiri chakula, mtumishi, subiri chakula. Aya, anakaa amekula lunch. Akitoka hapo anaenda kwa mwingine apate chai ya saa 10 ama juice ama soda. Akitoka hapo anaenda kwa mwingine apate chakula cha usiku. Kote huko anaenda kwa jina la Yesu apate chakula. Anarudi nyumbani kama ambaye yuko hoi, katoka kazini, kumbe alitoka kwenye nyumba za watu bila utaratibu. Ndio hichi anachosema Paulo hapa. Hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Kwamba tuligawa, tulifanya kazi ya Mungu kwa utaratibu tuliojiwekea, na sisi tukatengeneza mazingira yetu ya namna gani tutatengeneza kipato kwa utaratibu tuliojiwekea. Kwa hiyo tulibalance. Hatukwenda kwenye nyumba ya mtu kwa sababu eti hatuna chakula, tulilala njaa. Kwa hiyo leo tuenda kwa fulani, tunajifanya tutaenda kumuombea na miujiza itendeke pale, kwa sababu wale walikuwa ni mitume, walikuwa miujiza ilikuwa inatendeka ili tuweze kupata chakula. Hapana, hilo Paulo alilisema. Anasema hatukuwalemea, hatukula chakula chenu bure, wala kwa mtu awaye yoyote hatukutaka kumlemea. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Anasema tuna mambo tuliyafanya ili kuwa kielelezo, nyinyi mkatufuate, kwamba muone kutoka kwetu, na nyinyi msiende kuanza kufanya utapeli kwa watu. Sio leo ukishaona umeweza kutoa pepo moja, sasa wewe utazurura huko barabarani kama vile sijui ni kitu gani, kwamba kila mtu nataka utoe pepo kwa sababu tu ulitoa pepo mmoja. Tulienda kwa utaratibu, tulifanya kwa utaratibu, hatukumlemea mtu. Anasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Paulo alikuwa anakemea sana wale watu wanaokwenda bila utaratibu, na aliwaonya kanisa kutokufuatana na kutokuwasikiliza watu wanaokwenda bila utaratibu. Utaratibu upo na Mungu ni mwaminifu. Shida inakuja hapa. Huyu mtu anayekwenda kwenye nyumba za watu hana utaratibu, na huyo ambaye anayeendewa pia hana utaratibu. Hawajafundishwa utaratibu. Mimi nina kama mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba Mungu amekuweka mikononi mwangu niweze kukusaidia ama kusimamisha, yani ukae chini ya mafuta haya. Kazi niliyo nayo ni kukuelekeza kwa Kristo Yesu, ili kupitia yeye utakayemjua unanitazama mimi tena niliye kielelezo, kwamba mimi nikufundishe yale nayo yaishi, yale nayo yafanya. Ndio kazi kina Paulo walifanya. Ndio maana walikemea, walionya, walifundisha, wakakaripia ilipobidi. Kwa hiyo waliwasaidia watu hawa kutokuwa wabaya watakapoinuka, waende kwa utaratibu wakimfuata. Ndio maana Paulo alikuwa na ujasiri wa kusema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, kwamba hakutaka kumlemea mtu. Yesu Kristo alisema pia, akasema mbweha wana mapango yao, lakini mwana wa Adam hana mahali pa kulaza kichwa. Sio kwamba Yesu alikosa mahali pa kulaza kichwa chake Bwana. Kama Mkirene alikuwa, Simoni Mkirene alikuja kumbebea msalaba wakati alikuwa anatembea, ina maana alikuwa na watu ambao walikuwa wanaweza kumuhifadhi kwenye nyumba zao. Lakini tunaona kulikuwa na wanawake ambao walikuwa supportive kwake kwa ajili ya lile kusudi, sio kwa ajili ya matumbo yake. Sasa leo tumegeuza, tunawafanya wale watu ambao Bwana amewadhamini mikononi mwetu, sisi tuwatumie kwa ajili ya matumbo yetu na kwa ajili ya faida yetu. That is wrong. Ndio maana tunawadumaza watu, watu hawakui. Na wewe unayesikiliza tafakari ya leo na ukamsikia Paulo akisema na wewe kwamba ndugu anakuagiza wewe, ameniagiza na mimi katika jina la Bwana Yesu Kristo, ujitenge nafsi yako na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Watu wanaingizwa kwenye vifungo, wanaingizwa kwenye mashimo ya adui shetani kwa sababu Unapoanza kwenda bila utaratibu, unapofuata mtu ambaye haendi katika utaratibu, ina maana kwamba unatumbukia kwenye kifungo cha hofu, woga. Unatengeneza mazingira yako ya maisha yako kuyaweka mikononi mwa mwanadamu. Na ukiweka maisha yako mikononi mwa mwanadamu, umepoteza kuishi, umekoma kuishi. Maisha yako yanatakiwa yawe mikononi mwa Yesu ili uweze kuishi. Yeye ndio uzima wako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijabeba uzima wa mtu. Siku moja Bwana akasema nami, tena akaniita kwa jina lile ambalo mamangu alikuwa ananiita nalo, Helena. Akasema, Helena, huna kitu cha kuwapa watu kama mimi nisipokupa. Huwezi kutoa kitu chochote kuwapa watu ila mimi nikikupa. Sasa hiyo ni nini? Ni utaratibu. Utaratibu ni upi? Anipe, nipeleke. Aseme, niseme. Afanye, nifanye. Na Yesu akasema kwenye Yohana sura ile ya 8 mstari wa 26, niliyoyasikia kwa Baba yangu ndio ninayoyasema. Akasema mstari wa 28, niliyofundishwa na Baba yangu, ninayofundishwa na Baba yangu ndiyo ninayoyasema. Mstari wa 37 mpaka 38 anasema, niliyoyaona, ninayoyaona kwa Baba yangu ndiyo ninayoyasema. Yesu hakufanya kitu nje ya utaratibu wa kusudi alilotumwa kuja kufanya, na ili aweze kulitenda na kulitekeleza alikuwa alerted, alikuwa makini kupokea, kusikiliza, kuona, kuwa karibu na babake ili asije akatoka nje ya mstari akaenda nje ya utaratibu. Na sisi twapaswa kuwa hivyo. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Na ukatafakari ni wapi ulitoka nje ya utaratibu, basi neno limekuja kwetu leo ili liweze kuturejesha. Tutaomba maombi haya, naamini kwamba Bwana ataturejesha katika mstari na tutakuwa waaminifu kwake katika kutenda, kutembea, kuishi. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi na kudumu milele yote, nalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambaye Bwana umetupa tafakari yako ili tuweze kuitafakari. Kwa neema yako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba ukaturehemu, ukatusamehe. Kuna wakati tumeenda bila utaratibu, kuna jinsi fulani tumefanya bila utaratibu, tulitoka hata nje ya mstari, hata tukaenda tukaanza kufanya katika upotofu. Naomba utusamehe, naomba Baba ukaturehemu. Mrehemu baba yule na mama yule na kijana yule na binti yule na hata mtoto yule. Tupe neema ya kuweza kukaa mbele zako tena. Rehemu na mtumishi yule Bwana ambaye pia alienda bila utaratibu, lakini kwa neno lako hili Baba ukaturejeshe katika utaratibu wako. Kwa utukufu wako tukakae mbele zako, kama Yesu alivyokuwa kielelezo, kama mitume walivyokuwa kielelezo, na sisi Baba ukatupe kuwa kielelezo. Tumejifunza kutoka kwa mitume, tumejifunza kutoka kwa Yesu, nasi tutajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukatupe kuanza upya nawe, ukatutakase kwa damu yako takatifu na kutufanya kuanza tena kwa utukufu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.